Hip hop and rap sana sana, sio kwenye upande sana wa hizi kama drill au kwenye upande sio wa crunk zile kama zilizopita kipindi kile. Napenda sana mamziki, yani unajua mwanaukome tunaitaga. Mimi na Mr. Titachi ilikuwa style yetu tunapiga. Yani sio kwamba tunapiga beat, yani tunabamiza. Ukisikia makapuka yale mwanaukome, mabitu mengi ya hip hop ukisikia kama hilo humu tu unaonaje? Yani mwanaukome ukipiga moja umepiga. Ndio muziki sisi tunakuwa tunapenda hivyo. Yani unaweka creativity yako moja tu, ndio hivyo. Kitu kinaenda.
Okay, mfano sasa hivi mtu anasema nataka niende kwa Makodi nikafanye ngoma. Inachukua muda gani mpaka ya kuipata ngoma yake mkononi yani?
Si kama ulivyoona studio yetu jinsi ina utulivu. Sisi hatupokei kwanza kazi nyingi kiasi hicho kwa sababu Mevid sasa hivi ina mambo mengi. Tuna train, tunawafundisha watu masuala ya production, tuna masuala ya vifaa, tunawaletea watu vifaa bora. Ndio maana nimesema tumebase pia kwenye masuala ya teknolojia na nini. Kwa hiyo sisi mpaka tukiamua kuingia na mtu studio, hatuna sisi jam. Hii studio yetu haji tu mtu mradi amekuja, tumejaribu ku maintain ile order. Sisi tunafanya kazi kwenye masuala ya studio pale tunapoona yes, huyu amekizi vigezo kuja kufanya kazi na sisi, tunafanya naye. Ni tofauti na zamani tulikuwa tuna open room kwa kila mtu tu, kila mtu. Ndio maana umeona sasa hivi usikii sana Makodi, usikii sana brand ya Makodi kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa kwenye majukumu mengine. Na hata si licha hivyo, hata mimi nimekuwa kwa karibu pia na serikali katika kuishauri kuhusiana na masuala ya utunzi wa sheria hizi zetu ya masuala ya mirabaa, jinsi gani pia maproducer na wasanii wanaweza kunufaika. Kwa hiyo hizi sheria ambazo umeona siku hizi bungeni zinapelekwa, kuna mabadiliko yanafanyika, sijui nini, zinakuja CMOs, zinakuja nini sasa hivi mara nyingi ndio nimekuwa na shiriki. Kwa hiyo pia nimekaa kwenye upande wa kujenga sana tasnia yetu, sio kujijenga tu mimi pekee, kujenga industry yetu kwa pamoja ili iweze kuwanufaisha kila mtu, msanii, producer, wote waweze kunufaika.
Okay. Ukiwa umekaa hapa kwenye kiti chako unatengeneza nyimbo alafu ikawa kama una mudi, unatumiaga labda kilevi chochote kukumotivate kuendelea kufanya kazi, kukupa vibe, au akili yako ukishaona sasa hivi imechoka basi?
Kwanza mimi ukisema nikitumia yani kwanza nikisema eti nianze kutumia vilevi ndo siwezi kufanya kazi kabisa. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi vibe yangu haipo kwenye masuala ya kilevi cha aina yoyote ile. Hata wengi tu wanaofanya kazi na mimi wakija, mara nyingi most of the time unajikuta niko kama nilivyo, tunafanya kazi. Ndo usmart hivyo. Ndio maana umeona mimi mara nyingi studio yangu napenda ikae katika hali ya usmart, kwa sababu hapa wanakuja watu wakubwa, wanakuja wasanii wakubwa tu, tunatembelea watu tofauti tofauti ambao ni wakubwa. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kuwa smart siku zote. Nikichoka, ninao sehemu pangu na room yangu ya CEO pale, kama ukipita nimeweka sana sana, napenda kucheza games. Kwa hiyo naweza nikacheza games au niangalie zangu movie kidogo, kwa sababu akili lazima uipumzishe kidogo. Yeah, kwa hiyo sio eti kwanza kuanza kutafuta vibe kwa kunywa pombe au sijui kuvuta sijui, hapana, hiyo sio mimi. Yeah.
Kwa hiyo msanii akija hapa studio kwako huwezi kumruhusu kutumia kilevi chochote?
Anaruhusiwa,
Chochote
vile ambavyo vinaruhusiwa na serikali.
Vinavyoruhusiwa na serikali kama pombe.
Kama pombe hizo sawa, kwani zinaruhusiwa na zinauzwa.
Sigara.
Sigara hiyo sawa. Lakini mambo mengine hayo
Mambo mengine Hapana.
yeah.
Okay. Mfano nje ya producer. Yani tunavyokujua labda Makodi producer. Nje ya producer kitu gani ambacho unashughulika na issue gani nyingine nje ya producer?
Yeah, yani nje ya producer, yani sasa hivi mimi ni CEO wa Mevid, kama umeona brand yetu ya Mevid hapa ambayo ina vitengo almost kama vinne kwa sasa hivi. Ndio maana umeona tuna Mevid Electronics kwa ajili ya sana sana, ndio nikwambia tuna specialize sana sana kwenye masuala ya technical expertise ya masuala ya production, sana sana kwenye masuala ya vifaa. Tuna pale nje sehemu ambayo tumewekea wasanii kukutana, kuna maskani safi.
Kama mmepita pale nje. Ile wanakutana sana sana pale mastaa na nini, kuna kijiwe chao pale wanapata zao soft drinks, utakitaka kama kitu kinywaji anakipata pale. Tuna Mavid pia Games and Movies ambayo tunaenda kurefresh mara nyingi hapo. Unakutana hapo kama sasa hivi hata nafikiri Dogo Janja yupo kule. Refresh anasubiri kuingia session yake. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira hayo yote na yote pia anatuingizia vipato kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo yani ile general ndo CEO tunaendesha kampuni yetu hiyo hapo ya Mavid ambayo kwa kiasi kubwa sana tumebase hiyo kwenye sanaa yani na entertainment tu kwa ujumla. Na pia vile vile pia ni katibu mkuu wa maproducer. Kwa sababu hicho tusikisahau. Ni cheo kikubwa na ni wazifa mkubwa ambao nimepewa kwa sababu kubwa, kwa sababu ndo kwa kiasi kubwa nimekuwa sana ni engine ya chama. Nafikiri hata maproducer wenzangu wameona tunashughulikia pia shughuli mbalimbali kuhusiana na maslahi ya maproducer. Kuna cases mbalimbali huwa zinakuwepo. Kwa hiyo kuhakikisha siku zote industry yetu inaweza kutulipa, kwa sababu tusidharau tu kuona kwamba bana sanaa tu ni kitu cha kubeza, ni kitu kidogo. Najua sanaa sasa hivi imeshakuwa ni swala ambalo ni professional. Production ni professional, unafanya muziki hiyo ni professional, ni kazi kama kazi zingine ambazo wanazifanya unaona kwenye mabenki au uweza kwenye ofisi zingine zozote au kuajiriwa serikalini hivyo. Kwa hiyo na tungependa kwa kiasi kikubwa sana iwe hivyo, watu waone hii kabisa ni kazi rasmi na inatoa ajira kwa kiasi kikubwa sana kwa watu.
Okay, na msanii sasa akisema mimi nataka niende Mavid nikafanye kazi, inahitajika awe na kiasi gani ndo mnaweza kumpokea bwana hapa saizi tufanye kazi?
Sisi hatujaweka hiyo limit sana. Sisi hatujaweka hiyo limit sana kwa sababu ukishaanza kutengeneza limit kwa watu wengine, unaweza ukawa disappoint. Mtu anataka kuja kufanya kazi na Makodi akaanza da akakata tamaa. Da ni Makodi na maana rekodi chini ya milioni au chini ya milioni 2. Unaona? Mimi siwezi nikalisema au nikawa mnafiki kama maproducer wengine. Sisi maproducer wengi sana, wengi wengi. Na mimi nasema hivyo pia kama mlezi wao, huwa mara nyingi tuna akija lazima umsikilize mtu. Msikilize kwa sababu kuna watu wengine pia wanatokea maisha magumu. Na pia wana ndoto pia za kurekodi, na sisi maproducer ambao tumesogea kidogo, umeona. Kwa hiyo ukianza sasa kumwekea limit bana, no mimi siwezi kurekodi mpaka unipe 500,000 au wengine hawana uwezo huo. Sasa tukisema tuanze kutaja sasa hivi hizo limit na nini, kwa kweli mnaamini kuna watu wengine kabisa tutawakata na tutakata ndoto zao za kuja kuonana na Makodi. Sitausahau kwa sababu umekuwa ni mwaka ambao ni wa kipindi cha kujenga sana, yani kujenga sisi kama kampuni yetu, kuijenga Mavid. Kwa kiasi kubwa sisi tumekuwa saa nyingine hatulali usiku na mchana. Nafikiri mpaka wasanii wengine walikuwa wanakuja wananitania, wewe producer gani, mbona wewe unajenga jenga? Sasa kila siku tukija tunakuta umevunja sijui wapi unajenga, sijui umevunja wapi unajenga, lakini nawatengenezea mazingira ya wao mwenyewe waone industry yao, wawe comfortable kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuwa ni kipindi ambacho saa nyingine tunalala saa 10 usiku, tuko na mafundi nini, ndio tulikuwa tunajenga maeneo yote, umeona, na ofisi zetu zote kwa ajili ya wasanii wakija wawe comfortable, wadau wakija wawe comfortable, wahakikishe kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo imekuwa ni constructive period sana, na ambao mwisho wa siku tunategemea Mungu akitujalia kazi itatoka, na mimi pia nita dedicate muda mwingi sana pia kwenye masuala pia production pia, sababu nimekuwa kwa kiasi kikubwa natingwa na mambo mengi, kwa hiyo siwezi kudili moja kwa moja sana na masuala ya production. Kwa hiyo wategemee pia kuna kazi nyingi zitakuja.
Unashabikia timu gani?
Mi ni mshabiki lakini sio ile mshabiki lialia sana, lakini katika kuna timu ambayo pia huwa mara nyingi hiyo ndo naishabikia na naipenda na watu wengi wanajua kwa sababu mwenyewe tuna kijiwe chetu cha maskani pale tunaangalia mpira, ni Simba. Yeah, kwa hiyo wote kwa Simba mimi na mara nyingi huwa mara nyingi hata game zetu zote niko na kina Mwamba hapo Jomakini, tukikaa saa nyingine tukipigwa tunakaa tunaugulia wote. Tukishinda sasa hivi ndo hivyo tena. Lakini ni timu ambayo mimi ndo naipenda na napenda. Lakini sio ile kwamba ukipigwa ndo ile kabisa kuchanganyikiwa. Lakini naipenda Simba. Naipenda Simba.
Ila sio lialia.
Sio ile lialia sana.
Nikiomba unipangie kikosi chako hapa unaweza kunipangia?
Siwajui wachezaji wengi sana. Siwajui wachezaji wengi sana. Kwa upande wa nje Chelsea.
Chelsea.
Chelsea sasa hapo naweza nikakupangia pia kikosi ile ipasavyo.
Chelsea.
Sisi hatujaweka exactly hicho kiwango, lakini kwa sababu sisi tunapokea, nakumbuka pia kulikuwa kuna wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Zile field zao nyingi wamezifanyia hapa. Tunapokea pia wanafunzi. Tumekuwa pia tukipokea wanafunzi wengine kutoka mtaani, kwa sababu si ufundishaji wetu hatubezi tu mtu anakufundisha kufundisha tu kama kujua FL, kupiga FL Studio au nini. Sisi tunapenda kufundisha some sort of ile engineering ya sound kuijua. Ndio umeona studio yetu na mavitu makorokoro kama hapa unavyoyaona, hizi analog gears kwamba zinafanyaje kazi. Watu wasione tu kwamba compressor kama hivi hapa ni compressor, lakini sasa kuna wengine unakuta ni maproducer kama maproducer, lakini compressor ameshazoea tu ni ile ya software peke yake. Lakini hamna kitu kizuri pia kama kuijua analog ilikuwaje na kwa nini zilikuwepo kwenye mfumo wa analog kama hivi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana sisi tunawafundisha vitu na vifaa pia tunavyo vingi kwa ajili ya kufanya zile demonstration na kuwafundisha watu, na kuna wengine mpaka wanataka vifaa wanaanzisha studio zao, tunawasaidia kuhakikisha wanapata studio zilizo bora na wenye viwango vya juu. Ya, kwa kwanza na ma producer, unajua ni ukweli usiopingika, kuna ambao wamefanya vizuri na sana sana nikianza na ndugu yangu Zombi Stukiz, tumeona amefanya pia kazi nzuri ambazo pia zimeenda sio kwa hapa nchi kwetu tu, hata kimataifa. Pia yani tukiongea pia Zombi tusiwasahau pia na kiplatuni chake. Ukiangalia pia na kina Tron au kama sasa hivi naweza nikasema ni ma upcoming producers wanafanya vizuri, LOG, Mr. LOG. Wengine ambao wametengeneza tengeneza nyingi hapo, kama pia kuna watu kama kina Nasda. Sasa hivi Aba sijamsikia sikia sana ndugu yangu kwenye kazi nyingi, lakini Aba pia kuna ngoma ngoma amezitengeneza nzuri pia. Ni shout out, big shout out sana pia kwa Sky, na pia naye pia naweza nikamweka kwenye list pia ya upcoming producer ambao pia naye anafanya vizuri, amefanya composition nyingi sana kwenye nyimbo ambazo unazisikia. Na uzuri mmoja sasa hivi wimbo haupigwi tu saa nyingine na producer mmoja, unakuta saa nyingine kuna kushirikiana kwa hapa na pale. Tachi naye pia kuna kazi ametoa zile za darasa, amefanya vizuri pia kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi naweza nikamweka pia kwenye hiyo listi. Listi ya wasanii nafikiri hatuwezi kuacha mbali pia Diamond Platnumz amefanya vizuri, Konde Boy amefanya vizuri, Nandy tunaona kabisa na hata mafanikio yake sasa hivi, shout out sana kwa Nandy. Amefanya vizuri sana. Sitaki nitaje moja kwa moja. Pia shout out kubwa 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 sana kwa Marioo. Marioo sasa hivi nayo umesikia kuanzia pia albamu yake hii ambayo ametoa imefanya vizuri sana. Na ndugu yangu kama tuko Bongo maniga, kama tuko Bongo Chino Wana Man. Tena Chino Wana Man kwa kusema ukweli kwa upande wa wasanii kwa mwaka huu amekuja kwa spidi sana. Kwa spidi sana na amekuwa na love sana, hata huku mtaani tumesikia amekuwa na love kubwa sana na watu. Amefanya vizuri sana, kwa hiyo tumpeni shout out na tumuombee. Tunahitaji sana watu kama hivyo. Kuna ndugu yangu pia Jiwarawara, amefanya vizuri Weusi katika upande wa kundi. Sio kwamba tu kwa sababu nafanya nao kazi. Tuangalie katika kundi bora ambalo amefanya kazi nzuri kwa sasa hivi, naweza nikaweka Weusi, ndugu yangu King Kiba bila kumsahau. Sasa hivi naye amepiga vibao, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo shout out sana kwa ndugu yangu King Kiba. Wako wasanii wengi wengi tutamaliza. Kwa upande wa mwanamke pia nani huyu nani Sara Fina, eh? Fina. Fina naye safi sana, shout out kwake sana, amezidi kufanya vizuri, tunamwombea kwa Mungu pia azidi kufanya vizuri zaidi. Na cha msingi cha kusisitiza sana, cha msingi cha kusisitiza kwa upande wa maproducers na hata wasanii, ushirikiano na kupunguza zile nongwa, kuwekeana wekeana vijila sijui na nini na nini. Tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja. Mkubwa sio lazima umshike mkono tena mkubwa mwenzako ndo msonge mbele, sio mbaya, lakini mshike pia hata na yule anaoonyesha juhudi ili aweze kufika mbali zaidi. Si kwenye game yetu pia tuna watu wana vipaji vingi sana na wana vipaji vikubwa. Tatizo kushikana mkono. Kila mtu anaona mimi nikimshika mkono nikimvuta mwenzangu mimi ndo nitashuka chini. Hiyo haipo. Mwenyezi Mungu amemwekea riziki kila mtu riziki yake. Ataona kama atanivimbia, sio ataona sio nini, huyu atakuwa na kiburi. Oh, nimesaidia watu wengi sana.
Wewe sasa hivi siwezi kusaidia. No. Wewe endelea kusaidia watu tu watoke. Na unajua watu wanaotupita Nigeria, sio kwamba wana vipaji, na wanajua sana, lakini sisi mimi naamini tunajua hata zaidi yao, kwa sababu pia lugha yetu inatubeba. Na uzuri mmoja wasanii wetu wa Bongo hapa sio kwamba tu Kiswahili, Kiswahili kinapendwa pia sana nje, na vile vile wanajitahidi kwenye upande pia wa Kiingereza sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo tukishikana kwa pamoja, industry yetu itakuwa. Tunavyokuwa kunakuwa kuna mastaa wengi, ina maana mwisho wa siku hata mapato yanazidi kuongezeka, kwa sababu msanii mmoja ukawa ukijua anahudumia watu wengi sana akitoka. Wewe ukiangalia kama ndugu yangu Chino, gang gang lake unalionaje ile? Kuna watu wengi wanaishi kupitia Chino. Watu wengi wanaishi kupitia Diamond Platnumz, wangapi? Sasa leo ukitaka kumuua Diamond Platnumz, what are you expecting? Mnaenda kucompete je kwenye soko la nje? Ukitaka kumuua vile vile Konde Boy, ukitaka kumuua vile vile Alikiba. Kwa hiyo hao wote tunawahitaji. Tunahitaji wakina Marioo, tunahitaji wakina Jay Melody. Tena usahau kumwambia pia shout out sana kwa Jay Melody. Jay Melody kafanya pia kazi kubwa sana mwaka huu. Nazidi kumwambia wengi tu wako waliofanya, hao nimewataja ni wachache wachache sana. Wengi wamefanya vitu kubwa, wengi wamefanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo shout out sana kwao. Mungu azidi kuwabariki na Mungu aibariki pia taifa letu, aibariki industry yetu, aibariki pia kazi za mikono yetu, kwa sababu pia producers ndo tunachangia pia kwa kiasi kikubwa pia wasanii nao kuendelea. Yeah, kwa hiyo Mungu aibariki pia kazi ya mikono yetu, abariki industry yetu izidi kukua zaidi, awabariki pia nyie watangazaji. Tunawasahau sana saa nyingine, tunaona hivi, lakini nyie mna umuhimu mkubwa sana kufikisha mziki wetu kufika mbali, yale mawazo yetu pia kufika mbali. Kwa mfano sasa tuna produce huku na maana tutakaa nazo ndani, lakini tunavyofikaa vitu kama hivi mnakuja kwenye kututembelea na nini, na sisi tunafarijika sana. Kwa hiyo shout out sana kwa ma presenters, radios, media partners, serikali yetu kwa sasa hivi pia kwa kiasi kubwa imezidi kuinvest kwa wasanii. Tumeona vitu mbalimbali kuanzia kule BASATA, COSOTA, wizara yetu, tuna ndugu yetu pia pale naibu waziri ambaye ni mtu ambaye yupo kwenye industry muda mrefu. Kwa hiyo hizo ni progress kuonesha kwa kiasi gani sana serikali yetu inatupenda na inazidi kutusupport. Naamini the best is yet to come 2025.